Watu wa Wajir, asalamu alaikum. Wara waxayna weydinaa horta waxyar aan hadal maqalno. Waxayna weydinaya reer Wajeer iyo reer North Eastern iyo Soomaali weyn. Madaxweynaha maanta wuxuu saxiixay maartin horta mise waa qaylaysin. 60 sana wixii lagu gumaysanayay oo wiilka kale oo Kenya wiilasheenna looga tagsoorayay oo markii kibaandho uu doonto ama uu doonto baasboor la dhihi jira yaa tahay, inteed ka timid, ciddiinna yay tahay. Madaxweyne Uhuru baa samayn waayey, Madaxweyne Kibaki baa samayn waayey, Madaxweyne Moi baa samayn waayey, ina Kenyatta aabbihii baa samayn waayey. Madaxweynahana imaaday wuxuu yidhi Kenya waa inay mid noqoto, wiilka Soomaaliga iyo wiilka waddanka meel kale ka degan waa inay mid noqdaan. Maanta waa taariikh. Your Excellency, leo ni historia katika nchi ya Kenya. Mambo ambayo hayati Kenyatta hakufanya, Mzee Moi hakufanya, Rais Kibaki hakufanya, na rafiki yangu Uhuru Kenyatta hakufanya. Wewe leo umeweka sahihi ya kusema ubaguzi wa rangi, wa dini, wa kabila ya mtoto Msomali, mtoto Mborana, mtoto Masai, wale wanaishi mpakani wanaambia wapitie vetting. Leo Mheshimiwa William Ruto, sisi kama viongozi, sisi kama jamii, sisi hatukuona hii ni kama umetupa uhuru ya kwanza katika hii nchi. Uhuru ya pili, Your Excellency, ambaye umesema utafanya barabara kutoka Isiolo kupitia Modogashe kuja hapa Swain kupita Wajir, Kutulo mpaka Mandera Ramu. Hiyo barabara ambaye serikali zote mbeleni hawakufanya, sisi tunakushukuru. Huyu rais na hii serikali ni serikali ya wafugaji. Si fiican dhegeysta, dowladdan waa dowladdiinni. Sahankii hore barra waa ka dhunteen, sahanka hadda aan sahminayno annaga dhexnaanada haddaan rabno aan tartanno, laakiin sanduuqa madaxweynaha waa William Ruto. Matamsamo annaga aan tartanno. Sisi viongozi tutashindana kwa jamani, tukiwa governor, tukiwa senator, tukiwa women rep na MCA na wajumbe, lakini kiti ya rais, sanduku ya rais katika kaunti za wafugaji ikifika 2027 inshallah itakuwa ni ya William Samoei Ruto. Wangapi wanasema ni William Ruto?
Wacha sasa.